Haya, tuanze kusoma ufahamu kwa pamoja.
Soma kifungu kisha ujibu maswali. Baada ya muda kupita, siku moja katika mazungumzo na wenziwe, ghafla alitanabahi kuwa mitihani imekaribia. Mwenzake mmoja alikuwa amechukua vitabu vingi mkononi alipokuwa amekutana na Ali na Ali alimuuliza, "Mbona huonekani siku hizi?" "Ah, nimeshughulika," alimjibu huku akimwonyesha vile vitabu. "Ninaona, lakini kwa nini umeshughulika hivyo? Si desturi yako. Mitihani, umesahau?" "Ah, mitihani iko wapi bado? Inaonyesha kama umesahau au hukuona ilani iliyotoka." "Namna gani?" aliuliza Ali, huku moyo ukimdunda. "Hujaona kuwa tarehe ya mitihani imebadilika? Na hivi sasa imebakia labda wiki mbili tu." Hey! Ali aliruka kama aliyechomwa na mwiba kwenye nyayo. Macho yalimtoka na mdomo aliuacha wazi. Yule mwenziwe alicheka, akifikiri Ali anafanya maziara. Lakini Ali hakufanya maziara, wala hakuwa tena na moyo wa kuendelea na mazungumzo. Alimwaga mwenziwe yule na kukimbia kwenye lile bao kubwa kunapobandikwa maelezo na ilani zote kwa wanafunzi. Hapo aliangalia na kuona karatasi ile ipo pale, na alipoangalia tarehe alijua kuwa mwenziwe alimwambia ukweli na kuwa hakika zimebaki wiki mbili tu, si zaidi. Alikimbia chumbani kwake na huko alikaa muda mrefu na kuviangalia vitabu vyake na kujaribu kuutuliza moyo wake uliodunda kwa nguvu kwa mshtuko alioupata. Alijaribu kupanga wakati ili apate nafasi ya kwenda katika maktaba ili kujaribu kujaza yale mapengo yaliyosababishwa na kukosa darasa zake kwa wiki mbili. Wiki mbili ni muda mfupi sana, kama alivyogundua. Kila alipojaribu kupitia masomo yake mbalimbali, huku akiona namna saa zilivyokwenda kwa upesi na siku moja kupita kwa saa moja. Alijiambia kuwa hana la kufanya ila ajaribu kwa uwezo wake wote. Ali kila siku asubuhi alipitisha muda mfupi katika kuangalia vitabu vyake, akivihesabu na kuvipanga, akigawa masomo ya muda anayoweza kuyapitia yote yale, mali kuanza kutafuta yale yaliyompita madarasani. Alijua kuwa ana kibarua kikubwa na kigumu mbele yake. Hata akipitisha saa 24 kila siku ya kulala au kufanya lolote jingine. Alijitahidi akipitisha muda wote alioweza katika maktaba. Alikwenda mara moja tu nyumbani ili kuzuru wazee wake na kuwaeleza kwa nini hakutoweza kukaa siku ile, na baadaye kurejea chuo kikuu, huku dua za mama yake zikimfuata akimwombea kufuzu na nasaha za baba yake zikilia masikioni mwake, akimtaka achukue wakati wa kupumzika na kulala vizuri kupumzisha akili yake kabla ya mtihani. Hata ule wakati Ali alioupitisha njiani, alikamata mkononi akitalii na kujaribu kuziba masikio asisikie ghasia na mvumo wa mazungumzo na Za watu wengine. Wakati huo alipokuwa katika basi akirejea chuo kikuu, huku akitalii kitabu alichokuwa nacho mkononi, huku wapi alipo njiani, alisikia sauti karibu yake ikisema, "Ama umeshughulika hata katika basi?" Ali aligeuka na kumwangalia kijana aliyekaa kiti cha pili karibu naye. Alimtambua kuwa ni mwanafunzi pia, ila hakumkumbuka jina. Ali alifungua kitabu, akashusha pumzi, akijua kuwa atampa nafasi ya kuzama katika yale anayoyasoma. Ingawa Ali alikereka, alijitahidi asionyeshe kero hilo. Alitabasamu na kusema, "Ah, unajua tena, siku zimekaribia." "Kweli," alijibu kijana yule, "lakini wewe una wasiwasi. Wakati wa mitihani siku zote unatokea katika washindi wa juu kabisa." Ali alistaajabu kuona kijana yule anamjua na hata kujua matokeo yake pia, lakini alitabasamu kwa uchungu, akielewa kuwa wengi kama kijana yule walifikiria kuwa alipata natija kama ile bila ya juhudi wala taabu yoyote, na pia alielewa kuwa watu kama hao wanaposhindwa katika jitihada zao huwa wepesi wa kutupia wengine kosa lao na kuwalaumu. Hata Mungu pia hulaumiwa kuwa ndivyo alivyowatakia. Fikra hizo Ali hakuzitamka, zilimjia tu akilini, lakini alijibu, "Ila mara hii." "Oh, kwa nini?" aliuliza mwenzake yule. "Wakati mwingi ulipita nikiwa nimeshughulika na kazi nyingine, hata kutanabai. Zimebaki siku kidogo." Mwenzake yule alimwangalia na kusema, "Ninaelewa shida yako, usitie wasiwasi. Sikiliza, rafiki yangu mmoja anafanya kazi katika duka la madawa, ameniambia kuwa vidonge ambavyo ukimeza unatoa usingizi kabisa. Utatamani kulala tena." Kwa usaidizi wa vidonge Ali aliweza kukesha usiku kucha bila kuhisi uchovu. Siku ya mtihani Ali aliondoka mapema na ingawa hakulala usiku kucha, hakuwa na usingizi hata kidogo, ila alijihisi si barabara. Alioga na kubadili nguo, aliteremka katika chumba cha kulia kupata staftahi. Hakutaka kuzungumza na yeyote. Baada ya kula kidogo, kwani chakula kilimshinda, lakini alijilazimisha. Aliendelea kujihisi vibaya. Ali aliposemeshwa aliitika kwa kichwa tu na alionekana pekee katika meza yake. Milango ilifunguliwa na Ali pamoja na mkururo wa wanafunzi wenza wakaingia. Baada ya kupewa karatasi na kuanza kuandika, alisahau kila jambo jingine ila yale yaliyomiminika kutoka katika ubongo. Alipomaliza alijihisi kama aliyekuwa amebeba mzigo mzito na sasa ameutua. Akarejea chumbani mwake, akaazimia kulala kwa masaa fulani. Akafanya hivyo, lakini alipokuwa kitandani alijiona hana usingizi hata kidogo, na kuwa akili yake bado inaendelea kufanya kazi kwa kasi ile ile ya asubuhi, kama gari lililotiwa moto na kuachiliwa liende tu katika barabara ndefu.
Nilikuambia huo unasoma ufahamu mara tatu, lakini unajua wewe ndio utajua kulingana na zile alama umepata chini ya 15. Wewe mwenyewe unajua ulisoma mara ngapi. Unajua unaweza kujiambia niko mwerevu, hata sisomi, naangalia maswali natafuta mahali jibu liko. Kwa hivyo mimi nilikupa mawaidha, nikakwambia unasoma maswali kwanza, unarudi unasoma ufahamu. Unasoma swali kwanza ili ujue ufahamu unahusu nini. Unasoma ufahamu, kisha unarudi maswali tena ndio ujikumbushe, unasoma mara ya pili na mara ya tatu ukisoma unavukisha majibu kwenye sehemu ya maswali, sehemu ambayo kuna mapengo. Pia niliona kuwa uanzi sentensi zako kwa herufi kubwa na kukamilisha kwa kitone. Ukiondolewa nusu hizo zote unabaki na sufuri. Sentensi ya Kiswahili inaanza kwa herufi kubwa, unakamilisha kwa kitone. Bainisha mambo matatu yaliyomfanya Ali kubaini mitihani ilikuwa imewadia. Kwanza, mwenzake kumfahamisha kuwa mitihani ilikuwa imewadia. Kwa hivyo mwenzake kwanza alimfahamisha. Pili, mwenzake alibeba vitabu vingi au alikuwa amebeba vitabu vingi. Tatu, mwenzake alikuwa haonekani au unaweza kusema alikuwa anaonekana kwa nadra. Na mwisho ni kusoma ilani kwenye bao kubwa. Alisoma ilani, alikimbia akaenda kusoma ilani kwenye bao kubwa. Ba, Ali aliwajibikia masomo yake, thibitisha kwa hoja tano. Yaani ametekeleza wajibu wake. Kwanza, alitenga wakati ili aende kwenye maktaba. Alipanga masomo. Yaani alipanga masomo kwa muda ili aweze kupitia masomo yake. Kwa hivyo alienda kwanza, alitenga wakati ili aende kwenye maktaba, akapanga masomo kwa muda ili aweze kupitia yale masomo yake. Pia akaanza kutafuta yaliyompita darasani. Akaanza kutafuta yaliyompita darasani. Nne, kutopoteza muda kwa wazee wake ili arudi kudurusu. Hakupoteza muda kwa wazee wake ili arudi kudurusu. Na mwisho tunaona kuwa anasoma akiwa kwenye gari akirejea shuleni. Anasoma kwenye gari akirejea shuleni. Cha, taja sifa mbili za wazazi wa Ali kwa mujibu wa kifungu. Sifa za wazazi wa Ali, kwanza, mamake ni mcha Mungu, kwa sababu tunaona anapiga dua, ni mcha Mungu. Baba yake ni mshauri mwema, kwa sababu yeye anasema nasaha za baba alisikia nasaha za baba zikilia masikioni mwake. Kwa hivyo ni mshauri mwema, kwa sababu anakumbuka zile nasaha za babake. Swali la da, kinaya kinajengeka kupitia mhusika alibainisha. Lazima kwanza ujue kinaya ni nini, kinyume cha matarajio. Kwanza ni mwenzake Ali kusema hana wasiwasi, ilhali anayo, ndiyo maana anadurusu kwenye gari. Kwa hivyo ni kinaya kuwa mwenzake Ali anasema hana wasiwasi, ilhali ana wasiwasi kwa sababu tunaona anadurusu kwenye gari. Pia ni kinaya mwanafunzi mwenzake kwenye gari anadhania kuwa yeye anapata tu natija bila jitihada, ilhali anamwona akidurusu garini. Huyu mwenzake anamwona, mwanafunzi mwenzake anamwona akidurusu garini, lakini yeye anaanza kumdhania anapata vizuri masomoni kwa sababu ya natija bila jitihada zozote. Pia ni kinaya kuwa Ali ang'amui madhara ya dawa za kulevya, ilhali ni mwanafunzi mwerevu. Hang'amui madhara ya dawa za kulevya, ilhali tunaelezwa ni mwanafunzi mwerevu. Pia ni kinaya Ali kusema nasaha za babake zililia masikioni, yaani kukumbuka zile nasaha za babake, ilhali hazitilii maanani kwa sababu alikuwa ameambiwa na babake kwenye zile nasaha apumzike kabla ya mtihani.
Kwa hivyo ni kinaya Ali kusema na saa za babake zililia masikioni ilhali azitii au azitilii maanani, atii, kwa sababu hatuoni akipumzika kabla ya mtihani. Swali la E, eleza madhara matatu ya kumeza vidonge, zile dawa za kulevya. Kwanza kuna kukosa usingizi, kukosa hamu ya chakula, hamu ya chakula au hamu ya kula, kutotaka kutangamana na watu, hutaki kutangamana na watu, kutotaka kutangamana na watu, na pia akili ya mja kutotulia. Kwa hivyo akili kutotulia, akili ya mja kutotulia, akili kutotulia. Swali la fa, eleza maana ya fungu lifuatalo la maneno. Kuzama katika yale anayoyasoma. Kuzama katika yale ni kufikiri zaidi kuhusu anachosoma au kutafakari. Kutafakari au ni kule kufikiri zaidi kuhusu anachosoma. Unafikiri zaidi. Mtu anakuambia tafakari, anakuambia fikiri zaidi kuhusu alichosoma.